Furaha kubwa kuzindua mfumo wa m-mama katika mkoa wetu wa Ruvuma, mfumo ambao tunaamini kwa kiasi kikubwa unaenda kupunguza tatizo la vifo vya kina mama pamoja na watoto wachanga. Kama ambavyo tunafahamu, serikali imefanya jitihada kubwa sana ya ujenzi wa vituo vya afya, zahanati katika maeneo mbalimbali nchini. Lengo ni kuhakikisha kwamba mama anapata huduma karibu na alipo, ili kuondoa ule muda ambao ulikuwa unatumika mwingi wa kuwasafirisha akina mama kutoka kwenye vijiji kuwapeleka kwenye vituo vya kutolea huduma. Kwa hiyo kupitia mfumo huu ambao kama tulivyouona, tutatumia madereva wa magari binafsi kwa ajili ya kusaidia pale ambapo magari yetu ya kusafirisha wagonjwa pengine yanakuwa hayawezi kufika au kutokana na uchache wake na ukubwa wa mkoa wa Ruvuma, basi madereva hawa watakuwa wanatusaidia kuwatoa wale waamini akina mama katika vijiji vyao, katika maeneo ambayo wanaishi, kuwaleta katika vituo vya kutolea huduma. Na kama ambavyo tumeona, vituo vya kutolea huduma vitakuwa na uwezo wa kuwasiliana na kituo chetu ambacho kipo katika kwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma, na kituo hiki sasa kitakuwa kinawaunganisha pamoja na vituo vilivyopo karibu ambavyo vinaweza vikamsaidia huyo mama. Lengo la mkoa ni kuhakikisha kwamba hatuna kifo kinachotokana na mama mjamzito au kifo kinachotokana na mtoto mchanga ambacho kina uwezo wa kuzuilika.
Serikali ikaamua sasa iende moja kwa moja kwa wale mama, kina mama ambao wana uwezo mdogo kwa kuwasaidia usafiri bure. Maana huu usafiri utakuwa ni bure, hawatachangia chochote. Serikali itaingia katika hiyo gharama, itachangia, kina mama watasafirishwa bure, serikali itakuwa na wajibu wa kulipa hiyo gharama.
Ni mradi ambao umedhamiria kuokoa maisha ya kina mama ya wajawazito pamoja na watoto wachanga. Mradi huu utawezesha wamama wajawazito na watoto kupata huduma kwa haraka pindi wanapopata taarifa au wanapojisikia vibaya kulingana na hali zao. Tumeandaa utaratibu ambao utakodineti usafiri, utakodineti pia watoa huduma watakuwa tayari katika mazingira stahiki kuanzia dispensary mpaka hapa kwetu hospitali ya rufaa ya mkoa. Mgonjwa anapobainika na tatizo atapiga simu. Simu ile itapokelewa na mtaalamu hapa hospitali ya mkoa, wataelekeza ni kituo gani stahiki cha kwenda kupata huduma stahiki. Changamoto hatuna juu ya usafiri kwa sababu kuna madereva jamii wameandaliwa tayari, lakini kwa kusaidiana pia na ambulance ambazo tunazo. Kwa hiyo nia na lengo la huu mradi ni kusaidia na kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga. Mimi kama mganga mfawidhi wa mkoa hospitali ya mkoa wa Ruvuma, tumejizatiti kuwa na timu ya kutosha, madaktari wa kutosha, mabingwa tunao hapa. Basi tunaamini wagonjwa wote watakaofika katika hospitali hii watapata huduma stahiki.
Kwa nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha mradi huu na kuona kwamba wamama wajawazito sasa watasaidiwa katika kuwasafirisha ili wafike katika kituo cha kutolea huduma mapema. Na mimi kama muuguzi mfawidhi, kwa upande wa wauguzi ambao watahusika sana katika hii usafirishaji, nimejipanga vizuri. Ninao wauguzi wa kutosha ambao tayari nimewaweka katika rosta na watahusika katika kuwapokea hawa mama wajawazito. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa Songea ndio kituo mama ndani ya mkoa ambapo tutahusika katika kupokea simu zote kutoka mikoa ndani ya mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na ofisi tayari tunayo ambayo itahusika na upokeaji wa taarifa hizi.